Mzee mwenye umri wa miaka 53 anayefahamika kama Sajo Johnson Msomba, mkazi wa wilaya ya Mbozi mkoa wa Songwe, kitongoji cha Hasale, akutwa amejinyonga nyumbani kwao kijiji cha Mahenje. Maelezo ya ndugu wanadai kwamba aliwahi kusema mara kadhaa kwamba kifo kilikuwa kinamtafuta. Kamanda wa polisi John Malo alichukua nafasi ya kusema na wananchi kufuatia tukio hili la kusikitisha ambapo limekuwa tukio la pili ndani ya wiki moja katika kijiji cha Mahenje.
Lakini nazidi kusikitika kusema hivi, vijana sawa, wazee, njooni kwetu, sisi tutawasaidia. Una swaibu lako niambie. Nilizungumza na yule mwenyekiti uliokuwa naye siku ile, yule mwenyekiti wa kitongoji anaitwa nani yule?
Silent Mwatwana Senya.
Senya. Senya alisema hivi, yupo mama mmoja alikwenda kwake akiwa amebeba sumu, alikuwa na maswaibu. Akasema mimi mwenyekiti nitakunywa hii sumu nife niache. Mwenyekiti akamchukua akaongea naye vizuri. Alivyoongea naye vizuri, yule mama mpaka leo hii yupo anaendelea kuishi. Akaambia hilo wazo hilo usiwe nalo tena, ukipata shida njoo. Kwa mimi niseme, wenye viti wenu wapo, wenye viti wa vitongoji wapo, tuna mapolisi kata wapo, ofisi yangu pale ipo. Sawa? Uzuri na sisi tumepitia pitia vitabu kidogo. Unapokuwa na shida hata ya fedha, njoo, kwa sababu inawezekana kwa mwenyekiti unashindwa kwenda, kwa balozi unashindwa kwenda. Njoo sema bwana, kuna hichi na hichi. Mume wako amekusumbua, njoo pale, nitakupeleka. Tuna dawati la jinsia sasa hivi, tutakupeleka. Sawa? Mume wako amekusumbua, mume wako anakupiga sana, mume wako anakunyanyasa, njoo. Lakini hata na nyinyi wanaume pia, mke wako anakunyanyasa, mke wako anakupiga, njoo. Kwa sababu sisi tunapigwa. Au mnasemaje jamani? Tunapigwa kweli eti. Sawa? Na kila ukisema hivi mara nyingine watu wanacheka. Wanacheka wanajua kwa sababu gani? Yaani katika nature ilivyo na mfumo dume ulivyo, mwanaume apigwi, mwanaume anapiga. Lakini hata sisi tunapigwa. Kwenye dawati ina 90% ni wanawake. Lakini tunataka hata wanaume nyinyi mnayenyanyaswa. Inawezekana unanyanyasika wewe, mke wako anakunyanyasa wewe, roho inauma. Roho inauma. Njoo pale. Tumewachia nafasi kabisa. Njooni tutawasaidia.
Mzee mmojawapo wa mila amesema kwamba hili linapaswa watu wote tulikemee kwa aina yoyote ya imani yoyote ambayo mtu yuko nayo, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mila sio kitu cha muhimu, cha muhimu ni Mungu. Mzee huyo amekanusha kauli hiyo ya kwamba mila ilikuwepo toka zamani na itaendelea kuwepo, lakini pia Mungu ni huyu huyu mmoja ataendelea kuabudiwa. Watanzania wote tuwe sawa katika kulikemea hili, maana imekuwa ni vitu vya kusikitisha na vya kutisha sana, kwani Mungu yuko kutukumbusha kitu. Usisahau kusubscribe, kulike na ucomment, na hii ni Maputa TV.